Mgodi wa kuchimba dhahabu Geita Gold Mining GGM umetoa kiasi cha shilingi milioni 300 kwa ajili ya kujenga chumba cha upasuaji chenye uwezo wa kubeba wagonjwa wanne kwa wakati mmoja katika hospitali ya wilaya ya Chato. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inafafanua.
Akizungumza na Channel 10 baada ya kutembelea mradi huu, afisa uhusiano wa jamii wa GGM Manase Ndoloma amesema wameamua kujenga chumba hicho cha upasuaji ikiwa ni hatua ya kujali jamii inayowazunguka.
Sisi kama GGM, moja ya tunu zetu ni kwamba jamii inayozunguka shughuli zetu lazima ifaidike kwa uwepo wetu, na Chato ni mojawapo ya jamii ambazo zinazunguka. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya maeneo ambako tunasaidia jamii. Hii ni jengo la huduma za afya. Jengo hili nimeshasema la upasuaji. Gharama yake ambayo tuliahidi kutoa ni shilingi za Kitanzania milioni 335.
Pia angalau kwamba kutakuwa kuna follow up inspection kubwa zaidi ya hii, lakini kwa sasa tulivyoangalia mradi unaendelea vizuri, na hata jinsi ambavyo mnaona nyinyi wenyewe waandishi, mradi unaridhisha.
Wilaya ya Geita ili mwambao wa Ziwa, na bado tunahudumia wilaya ya Muleba, karibu nusu ya wilaya ya Muleba na pati ya wilaya ya Biharamulo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi, na sasa hivi tumeanza kupata hata wagonjwa kutoka wilaya ya Kibondo, hasa Nyakanazi na kuja huko. Kwa hiyo ina maana kwamba mahitaji sasa hivi ni makubwa kutegemea tofauti na ambavyo ilikuwa zamani.
Ujenzi ulianza tarehe 1 mwezi wa 11 2016. Tunategemea kumaliza mwishoni mwa mwezi wa pili. Hili jengo la upasuaji wilaya Chato lina theater kubwa mbili na minor moja. Kwa hiyo jengo hapa lilivyo liko full kwa kila kitu.
Baadhi ya wagonjwa na kina mama wakazungumzia kuhusu chumba hicho cha upasuaji jinsi kitakavyowasaidia.
Lakini kwa nyumba inayokuja sasa hivi wanaojenga hii inaongezeka watu, tunakuwa tunapewa tiba ni haraka haraka, kila mtu anaenda kwenye kufanya kazi zake.
Baraka Ngemba, Channel 10.